Mzungu, naomba mukae kando. Hii video ni ya Sky na Mzungu. Sasa iko hivi, wacheni niwaambie ukweli. Kama tuseme mzazi wa kike anaachia watoto wake ambao ni wa kike, anawaachia bwanake na anapata kama wamelalwa na wao na huyo ni babako, je, what about hawa wenye hawako na, yani hawako related anymore, eh? Na hiyo nyumba ujue hakuna mtu mwingine isipokuwa hawa watoto na huyu mzungu, eh? Mtaambia nini wakati ambao mtapata mtoto wa wenyewe ashageuzwa, eh? Mtaambia nini watu? Hmm? Mnafikiria ni kwa nini gate inashindwa kama imefungwa 24/7? Ati nobody is allowed to come there without permission. Eh? Mbona Wakenya tusifikirie sana? Timu wazungu nawaambia mkae kando, timu mzungu naomba mkae kando, hii video sio yenu. Emotional Battalion kaeni kando. Hapa ndio nasema hamjui kwa nini hawa watoto huyu mzungu anawakatalia. Itakuwaje unapaka watoto wa wenyewe mafuta, unawafanyia brown dry na wako wanatesekea USA, uliushawaruka. Na hao wenye wako USA ni wale biological. Mnajua nyinyi hamjui kitu. Nakuja na part 2. Mniambie kwa nini kaburi ya Betty haikusementiwa hapa juu. Umbea nayo niko nayo, nitawapea full. Ndio sasa mshanuke. Mambo ni mengi, masaa ndio machache, bado tunaendelea na kupata breaking news. Na ujue pia housemaid bado anatutobolea siri zenye zinaendelea huko. Itakuwaje stepfather alale na mtoto mwenye sio wake na ni wa kike kwa kitanda moja, itakuwaje? Eh? Haya mambo tumeyaona Kenya. Tumeona watoto wengi wenye wanalala hata na mabiological fathers wao. What about stepdaughter? Hmm? Hey, nyinyi hamjui chenye kinaendelea. Hamjui chenye kinaendelea, na tuombe Mungu. Afadhali shetani mwenye unajua kuliko malaika mwenye hujui. Wengi wenu nimeona mkitusi huyu Prophet Kanyari, lakini nawaambia ipo siku. Ipo siku mutasema mungelikuwa munajua. Ipo siku mtasema you wish you knew. Nimewaambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hamjui hata mzungu ako after mission gani, nakuja tu kuwatobolea siri. Nimewaambia mukae kimya, mukae kando, mukuje na popcorn kwa sababu mambo mengi sasa ndio tumeanza, ndio tumeanza. Hata nimeona familia ikiitisha pesa ya exhumation na eti wachangiwe. Hakuna pesa inachangwa, hakuna mwili inafukuliwa. Huyu jamaa, wacheni niwaambie tu kweli wa mambo, ako na pesa mingi sana. Mukipeleka barua ya ku exhume mwili ya Betty, atapeleka mabarua aseme yeye ndio kusema kila kitu na mtakaushwa. Na hakuna kitu mtafanya hata mkikuwa na hizo pesa za kufanya exhumation. Tunapata habari kweli kweli. Msiwahi ona mtu mwenye amenyamaza museme ati oh, huyu ni mzuri sijui nini, ati juu ako na dhao ya kala, juu ako na kala ya dhao ati mnamupenda sijui mnamwambia nini. Haa, ni kubaya. Ni kubaya. Mama Betty Bayo alifanya vibaya kuachilia ID ya mtoto wake. Mama Betty Bayo alifanya makosa kubwa kutohudhuria kwa mazishi, kwa sababu angehudhuria hiyo mazishi angekuwa saa hii ako na death certificate ya mtoto wake, ako na ID ya mtoto wake, ako na logbook ya mtoto wake, ako na title deed za mtoto wake. Lakini ona sasa chenye kimemramba. Hakuna mahali mtapeleka mzungu. Mzungu ameweka pesa taslimu. Anadanganywa na ule mzee wa taban. Mliniambia hiyo kitambaa ya kujifunga kichwa inaitangwa aje? Anadanganywa na huyo mzee. Huyo mzee mnajua yeye na pesa ni kama sijui nini na nini. Nyinyi hamjui chenye kinaendelea, lakini nitawatobolea kila siri. Kaeni rada na mukae macho. Nimewaambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Hakuna mwili utafukuliwa, trust you me. Jamaa amekatalia watoto na hata nimewaambia nitawaletea umbea yote. Nitawaletea, nagojea tu ka evidence kadogo hivi uone vile nitachimbua. Team Tash, endeleeni na kurusha hiyo matusi. Endeleeni na kurusha matusi, sisi hatuogopi kitu kabisa.
Hakuna vile mtu amekwamilia watoto na bado anatuma watoto ati waambie baba yao, eh? Ati awalipie school, awalipie trip, international trip. Jamaa ako hapo anaambia watoto, "Endeni muitisheni baba yenu ati pizza," mpaka Kanyari mjinga anatumana pizza zinaenda. Watoto saa hii ukiangalia kwa TikTok ya huyo mtoto asha delete video zote za Kanyari. Kwa nini? Eti kwa sababu Kanyari amekataa kulipa hiyo international trip. Hey, Burukenge na watoto walifunguliwa trust fund account na hizo pesa zikasemekana hizo ni pesa za kutravel. Eh? Bado kuna 1 mil, 10 million. Mbona watoto wasiende wa withdraw hizo pesa waende nazo? Hmm? Anyway, nimewaambia mambo ni mengi, masaa ndio machache na tutafakari. Yaani tutafakari. Hmm? Mnaweza kuwa mmekaa hapo mshtukie tu watoto wameachanishwa hapo. Eh, watoto wamefungiwa gate na wameachanishwa hapo. Mfanyikazi ndio huyo hajalipwa, nyumba haijalipwa. Eh? Jamaa ameepa na pesa. Jamaa alikuwa anafanya kazi USA, bado anakaa hapa akule pesa ya matanga. Ikiisha basi hivyo ndio ataenda. Awaachanishie watoto wenu, mtamfanyia nini? Mtamfanyia nini kama ameshauza shamba zote za Betty, ameshauza mpaka gari, mtamfanyia nini? Eh? Ako na documents zote. Yeye ndio next of kin, mtamfanyia nini? Hmm? Jamaa alikamua Betty akaona Betty kweli ako desperate na ndoa. Jamaa alikuwa anatesa Betty anakuja, yani huyo jamaa alikuwa anakuja hata kama amelewa. Jamaa anavuta mpaka bangi. Eh? Alafu nyinyi mko hapo mkimtetea ati juu ni mzungu. Eh? Mutajiju kitawaramba. Eh? This is the worst man I've ever seen in this planet Earth. Eh? Jamaa alikuwa anampiga Betty mahali penye hata hawezi mtu mwingine hawezi ona kama alikuwa. Betty ameuliwa na kitu tunaitanga wadhe. Eh. Alipigwa akapigwa mpaka akapigwa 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 akafika mwisho mpaka mishipa za kichwa zikararukana. Alafu mna waimbaji wote wa Kikuyu wanajua what really happened to Betty, na waliambiwa mtu akishatoboa siri atauliwa, na already washaanza kutoboa siri wao wakaconfess, at least wajitoe kwa hiyo nini uchafu. Mtaambia nini watu? Anyway, mimi sina mengi, acheni niende hivi narudi. Bado ndio tunaanza, hata hii kitu haikuwa imeanza, ndio inaanza. Kaburi la Betty haikufunikwa na nini.